ITV Breaking News.
Radio 1, msikilizaji wa Capital Radio pamoja na mtazamaji wa ITV, habari ambazo tumetufikia punde ni kwamba mwandishi wa habari mwandamizi wa ITV na Radio 1 alibobea katika habari za mazingira Vedasto Msungu amefariki dunia jioni hii katika hospitali ya rufaa ya Morogoro alipokuwa akipatiwa matibabu. Kutoka Morogoro naungana na mwanahabari wetu Ida Mushi kuhusiana na hilo. Tuungane na Ida Mushi kuhusiana na hilo kutoka kule mkoani Morogoro.
Ni kwamba Maulidi Kambaya mwenzetu Vedasto Msungu, mwandishi aliyebobea zaidi kwenye habari za mazingira, amefariki dunia muda huu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro katika wadi namba 4 alipokuwa amelazwa akisumbuliwa na tatizo la kushindwa kupumua. Na kwamba licha ya madaktari na watoa huduma katika hospitali hii ya rufaa kufanya jitihada mbalimbali kujaribu kuokoa maisha yake kwa kumwekea oksijeni na kubadilisha kifaa ambacho kinajulikana kama flowmeter mara kwa mara, ile ambayo inaweza kumwezesha, lakini mwisho wa siku alikuwa anashindwa kupumua na alikuwa akidai kwamba ile oksijeni ambayo alikuwa anapata ilikuwa haimtoshelezi, licha ya kwamba oksijeni ilikuwa inafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo ni kweli kwamba tumempoteza huyu mwanahabari wetu nguli wa muda mrefu, na zaidi tu ni mwanzilishi wa muda mrefu wa kituo chetu cha ITV na Radio 1.
Na Ida Mushi, ulikuwa hapo hospitali kwa muda mrefu ukipambana kuhakikisha kwamba ndugu yetu anapata huduma za hapa na pale, na bila shaka ulikuwa ukishirikiana na ndugu wa marehemu. Je, umezungumza lolote kutokana na msiba huu?
Kwa kweli kwa sasa bado kila mmoja tuko kwenye taharuki na tunasubiri tu zaidi daktari wa zamu athibitishe zaidi kifo chake, licha ya kwamba sote tumeshuhudia kwamba amefariki na ameshaondolewa mashine ile ya kupumulia aliyokuwa amewekewa baada ya madaktari kujaribu kumsaidia kunusuru hali yake bila mafanikio. Na Vedasto Msungu alikuja hapa jana akitokea hospitali ya SUA ambako alifikishwa tu kwa mara ya kwanza, lakini wakaona kwamba hali yake ilikuwa sio nzuri na kumpa rufaa ya kuja hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro na kulazwa wadi 4 katika eneo hili la grade 1. Lakini pamoja na jitihada zote na kuwekewa oksijeni toka jana, lakini hali yake imebadilika zaidi, hasa leo kuanzia majira ya asubuhi ambako alikuwa analalamika ile oksijeni ilikuwa haimtoshi. Anasema kwamba ilikuwa ni nyepesi tofauti na vile alivyokuwa akisikia mwanzo. Kwa hiyo licha ya hizo jitihada za kumbadilishia alichokuwa anaamini kwamba kingeweza kumsaidia Flomita, bado ilikuja, lakini akashindwa kusaidika na hatimaye amefariki dunia majira haya ya jioni.
Naam, shukrani Ida Mushi kutoka hapo Morogoro kwa taarifa hizi za awali. Bila shaka tutaendelea kujuzana kile ambacho kitaendelea kuhusiana na taratibu za mazishi na maziko.
Asante sana Kambaya. Watazamaji wa ITV, wasikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio waendelee kutegea sikio vyombo vyetu vya habari kwa ajili ya taarifa zaidi za msiba huu. Tunaamini Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Shukrani sana Ida Mushi.
Asante sana.
Ni mwanahabari wetu huyo Ida Mushi kutoka kule Morogoro akitujuza kwamba mwandishi wa habari mwandamizi wa ITV na Radio 1 alibobea katika habari za mazingira Vedasto Msungu amefariki dunia jioni hii katika hospitali ya rufaa Morogoro alipokuwa akipatiwa matibabu. Endelea kusikiliza Radio 1, kusikiliza Capital Radio na kutazama ITV kwa habari zaidi.
Na hizo ndizo habari.
ITV Breaking News.